Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikawaambia wamchague. Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende pole pole. Si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani. Sitaki tukue tuanze kusumbua wafanyabiashara. Na mimi nampongeza gavana wetu Susan Kihika. Pale Nakuru watu wetu walikuwa wamefukuzwa na ile mtu ya Azimio alikuwa anaitwa Kinyanjui, akawapeleka msituni. Mimi nikaenda Nakuru nikaambia nyinyi ndio mtaamua. Huyu gavana alipeleka nyinyi msituni, mfukuze yeye kama gavana, mpeleke yeye msituni, nyinyi mtoke msituni mrudi town.